Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Iran imeieleza Marekani moja kwa moja kupitia Qatar kuiambia kwamba haitatumia tena kujizuia kwa lolote linapokuja suala la Israel kutaka kulipiza kisasi. Teheran imeambia Marekani ikiwa itashirikiana na Israel katika kutaka kulipiza kisasi, vita yake haitakuwa ndogo, watapambana na Marekani pamoja na Israel. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana. Wakati Iran iliporusha makombora yake hadi Israel, makombora zaidi ya 200, na baada ya Israel kusema kwamba watalipiza kisasi kisichomithilika, Teheran imetuma ujumbe kwa Washington kusema kwamba ikiwa Israel italipiza kisasi, basi wataweza kufanya mashambulizi ambayo hayakuwahi kutokea. Mashambulizi hayo yataigusa pia Marekani. Teheran imetuma ujumbe kwa Washington ikidai kwamba haitatumia tena kujizuia na wala haitakuwa na uvumilivu linapokuja suala la kuichokoza ama kurusha makombora ndani ya ardhi yake. Ujumbe huo ulikuja wakati Yerusalemu Magharibi ikitishia jibu kali kwa safu ya mashambulizi yaliyofanyika siku ya Jumanne ambayo ilikuwa ni makombora ya Iran ambavyo Teheran ilieleza kwamba ni kulipiza kisasi vifo vya viongozi wa Hamas na Hezbollah mikononi mwa Israel. Iran ilifahamisha Marekani kwamba awamu ya kujizuia kwa upande mmoja imekamilika kwa kuwa hilo lilishindwa kulinda mahitaji ya usalama wa taifa la Teheran, chanzo kilieleza Al Jazeera siku ya Alhamisi. Teheran haitaki tena vita vya kikanda, lakini shambulio lolote la Israel litakabiliwa na jibu lisilo la kawaida ambalo linajumuisha kulenga miundombinu ya Israel, kulenga makao yao makuu ya jeshi na kulenga kila kitu muhimu kwao. Na hii ni kwa mujibu wa maafisa wa Iran. Wakati huo huo, ujumbe wa Iran katika Umoja wa Mataifa umetoa taarifa kuziweka nchi nyingine katika notisi iwapo zitasaidia katika shambulio lolote la Israel dhidi ya Iran. Majibu yetu yataelekezwa kwa mchokozi pekee. Iwapo nchi yoyote itatoa usaidizi kwa mvamizi, kwa maana kwa Israel, inapaswa pia kuzingatia kwamba mshiriki na mlengwa itakuwa ni mshiriki na mlengwa halali wa Iran. Ujumbe huo ulisema, tunazishauri nchi kujiepusha kujiingiza katika mzozo kati ya utawala wa Israel na Iran na kujiweka mbali na mapigano hayo, inasema taarifa hiyo iliyotolewa na Iran. Takribani makombora 200 ya aina mbalimbali yalirushwa dhidi ya Israel siku ya Jumanne jioni. Kikosi cha ulinzi cha Israel IDF kilidai kuyadungua makombora hayo, lakini ushahidi wa video ulionyesha athari nyingi kote Israel pamoja na uharibifu wa mali kwenye vituo kadhaa vya kijeshi. Saidi Iravan, mjumbe wa Teheran katika Umoja wa Mataifa, aliliambia Baraza la Usalama siku ya Jumatano kwamba makombora hayo yalikuwa ya kujilinda kwa mujibu wa kifungu cha 51 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa na kwamba Iran imejitayarisha kikamilifu kuchukua hatua zaidi za ulinzi ikiwa itahitajika. Siku ya Jumatano, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alishutumu Israel kwa kutaka kusababisha ukosefu wa usalama na kueneza mgogoro katika eneo hilo ambayo Teheran inapinga. Walakini ilisema aina yoyote ya shambulizi la kijeshi ni kitendo cha kigaidi au kuvuka mistari miekundu itakabiliwa na jibu madhubuti na vikosi vyetu vya jeshi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kutoza bei kubwa, kwa maana kulipiza kisasi kizito kutoka kwa utawala wa Ayatollah Ali Khamenei. Hata hivyo, Israel inasema kwamba jibu kali linaratibiwa kwa karibu na Marekani na linatarajiwa kuja ndani ya siku, inaeleza taarifa hiyo. Lakini pia Iran inaieleza Marekani kwamba ikiwa itaisaidia Israel katika mapambano na urushaji wa kombora lolote, ifahamike Iran haitakuwa na msamaha tena, itaweza kurusha makombora yake hadi katika taifa hilo la Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden aliwaambia waandishi wa habari kuwa anajadiliana uwezekano wa kurusha makombora katika maeneo ya mafuta ya Iran, lakini pia ameiambia Israel Hakuna kurusha makombora katika vinu vyao vya nyuklia. Maafisa wengine wa Marekani pia wanasema wamekuwa na mazungumzo kadhaa na wenzao huko Israel baada ya shambulio hilo la makombora la Iran siku ya Jumanne, lakini walikataa kusema ni lini au jinsi gani Israel ilipanga kujibu na kama Marekani ilikuwa imechora mistari yoyote miekundu. Rais Joe Biden aliwaambia waandishi wa habari kuwa haamini kwamba mashambulizi ya Israel dhidi ya Iran yangetokea siku ya Alhamisi, yanaweza yakafanyika muda wowote. Biden anasema hataunga mkono shambulio la Israel kwenye maeneo ya nyuklia ya Iran. Kwanza kabisa hatuiruhusu Israel, tunaishauri Israel, Biden aliwaambia waandishi wa habari katika ikulu ya White House siku ya Alhamisi alipoulizwa kama angeiruhusu Israel kulipiza kisasi dhidi ya Iran. Anaendelea kusema, na hakuna kitakachotokea leo. Katika mkutano na waandishi wa habari, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Bwana Matthew Miller kwa upande wake alikataa kutoa maelezo zaidi kuhusu mipango ya Israel dhidi ya Iran au Lebanon, ambapo majeshi ya Israel yameendelea kulipua maeneo ya raia na ambapo wanajeshi wa Israel wanaovamia ardhi ya Lebanon kwa siku ya tatu sasa wamekuja uso kwa uso na Hizbullah. Tunafanya mazungumzo yanayoendelea na kuhusu chaguzi ambazo wanazingatia, lakini nitaweka kila kitu kuhusu mazungumzo hayo kuwa ya faragha, Miller alisema. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, wakati Israel ikirushiwa makombora hadi katika ardhi yake na wakati ambapo Marekani inakaa kukingia kifua upande wa Israel, wakati mataifa mengine yakilaani juu ya matukio hayo. Na baada ya kauli ya Joe Biden, lakini pia kauli ya Lloyd Austin, waziri wa ulinzi, na msemaji Bwana Matthew Miller kwamba mpango wa sasa wa Marekani na Israel ni wa kulipiza kisasi upande wa Iran, na moja kati ya maeneo muhimu ya kurushia makombora ni pamoja na vituo vya mafuta. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian anasema na kuipa ujumbe Marekani kwamba kitakachotokea ikiwa watashirikiana na Israel au taifa lolote litashiriki katika vita na kukaa upande wa Israel, basi litalengwa shabaha na Iran moja kwa moja kama ambavyo ilivyolengwa Israel katika siku ya Oktoba mosi. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Nawe unayo fursa ya kushare, kulike pamoja na kucomment juu ya haya yanayotokea katika ukanda wa Gaza. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News.